Tena hata uandaaji wa nyimbo zetu utajua tu. Sasa mimi bahati mbaya, mimi hata kama mchungaji anahubiri huko nyuma, mimi nimegeukia huko, najua tu kwamba huyo hajaandaa. Si kwa kuwa nimeishiishi na wanafunzi mara nyingi na huu uzoefu wa kuingia katika kuongoza ibada mara nyingi, na wapo wengi wenye uzoefu huo hapa. Unajua tu huyo ameandaa au hajaandaa, maana utaona mambo yake yanavyokuwa mfululizo wa ibada ile. Nyimbo zetu, nyimbo ziko kwenye kitabu chetu, na huku kuna chuo cha muziki sikipo bado kinaendelea kule cha Ruhija. Tuna mwanafunzi wetu alisoma huko Ruhija, kiendelee kutumika ili nyimbo ziimbwe kwa usahihi, kwa usahihi vizuri. Hizi nyimbo zetu hizi, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo. Wengine wanataka kwenda chini mara moja pale, nilivyo, nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu, urafiki unilinde niliye mtoto wako. Kama zikiandaliwa, wachungaji wakiandaa vizuri, zitaimbwa kwa uzuri wake na kwa usahihi wake. Lakini hata wengine kwenye ibada ana wimbo wake mmoja mpaka mmoja amepewa jina. Yaani yeye ukimkuta ni kwenye mazishi ana wimbo wake huo, Bwana usehemu yangu. Sijasema ni wimbo mbaya, msije mkanielewa vibaya hapa. Kwenye mazishi tunategemea kwenye mazishi kuna zile nyimbo zile, siziiti kwamba ni za mazishi, lakini zinatuelekeza zaidi kwenye uzima wa milele, ndivyo zilivyotajwa hapa. Mbinguni, mbinguni kuna, si ndio eh? Mnazifahamu. Lakini mchungaji kwa kuwa hajiandai paa, akifika tu haraka haraka na jasho jasho pale, Bwana u sehemu ya, tena haanzishi hata tune iliyotulia sawa sawa, anaanzisha yoyote tu, kwa kuwa hakujiandaa sawa sawa. Kwenye Christmas tunazima nyimbo za Christmas jamani, zipo? Natoka leo mbinguni naleta habari njema, habari yenye furaha kwa ninyi na watu wote. Lakini mchungaji ambaye hajajiandaa kwenye Christmas, Bwana u sehemu yangu, na sauti libaya libaya tu halijakaa sawa sawa, kwa hajiandai sawa sawa. Hey. Pasaka, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, ametoka kaburi. Lakini mchungaji wetu, Bwana u sehemu yangu. Sio wimbo mbaya, sio wimbo mbaya, uimbwe wakati wote, imba. Lakini ukiwa umejiandaa sawa sawa, kwa vyovyote utakuwa na mvuto fulani unaoleta kwa washarika. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati ule ni wachungaji wavivu wa kukaa hao. Ukiwasikia hao, haketi. Huyo ni yule asiyeketi. Lazima kuketi, ndugu zangu. Kazi hii sio nyepesi. Lazima kuketi. Na ndio maana narudia, wachungaji wote wanaandaliwa kwenye vyuo ili waketi chini ya walimu kwa kipindi fulani, wainjilisti waketi ili waweze kufanya kazi ile vizuri. Miradi ya uchumi katika kulijenga kanisa la Mungu nyakati hizi tunahitaji miradi. Ni kweli Yesu wakati ule alipowakabidhi wanafunzi, nendeni, akasema tu mimi nitakuwa pamoja nanyi. Wengine wakauliza mbona hakuwapa hata mtaji wowote? Mtaji watakutana nao huko njiani. Na hata Petro, mnakumbuka Petro alikuwa mtu wa maswali maswali sana. Hapo katikati Petro alimuuliza Yesu asema, sasa mzee, tumekufuata siku zote hizi, tumeacha na vitu vyote, na aliacha kweli, tumekufuata, lakini hatuoni popote unapotuambia sasa jamani, piteni kwa mtunza hazina wenu Yuda mkasaini cheki zenu hapo. Hatuoni. Tunafanyaje sasa? Akasema, oh, ninyi katika ulimwengu huu mtapata, lakini zaidi mtapata wapi? Huko mbinguni. Ni sawa.
Lakini wachungaji wetu siku hizi na wainjilisti katika sharika, pamoja na kwamba wanategemea haya huko mbinguni, wanategemea haya maisha pia jamani ya hapa duniani, si ndivyo? Baba yangu Dini Lwankomezi nafikiri sawa sawa ulitufundisha hivyo. Wanayategemea haya jamani ya hapa duniani hapa pia. Wapeleke watoto wao katika shule nzuri. Nimefurahi sana mkitaja mambo ya NSSF za watumishi wanapostaafu, ili wawe wamewekewa NSSF zake. Haya yote yatawezekana kama tutaimarisha uchumi katika dayosisi, miradi yetu ya uzalishaji ifanye kazi zake vizuri. Kanisa lianzishe miradi ya kuleta faida. Tena mradi ukiona hauleti faida, funga. Fungeni, achaneni nao. Ukiona huu hauna faida, funga. Kwani lazima ukae na mradi huo tu siku zote? Anzisha mradi mwingine. Kwa mfikiri, muone kwamba mradi upi unaweza kutuletea matunda kiasi cha kutosha kuliko mradi mwingine. Sisi kule Dayosisi ya Kaskazini Mashariki tuna vituo vingi vya diakonia. Wakati mwingine ukiviangalia vile vituo vya diakonia mpaka unasema sasa sijui inakuwaje. Lakini kwa kuwa ni wito wetu, na ninajua hata ninyi mna moyo huu wa diakonia, kwa kuwa tuna uhusiano na Bethel Mission ambao wametuletea habari ya diakonia. Najua mnao huo moyo wa diakonia. Vituo vya diakonia visifungwe, lakini vionekane jinsi gani vitaweza kuimarishwa. Hata juzi nilikuwa natembelea kituo chetu cha watoto yatima pale Irente na kituo cha blind school yetu, kuna kituo cha watoto ambao hawaoni na kituo cha Rainbow School ni watoto wenye shida ya mtindio wa ubongo. Lakini tukaongea na walimu pale kwamba watoto wanaweza kuzalisha, na kweli wanaweza kuzalisha. Wamefuga kuku, wanauza mayai, wamefuga nguruwe, kuna miradi ambayo wanaweza kuzalisha pale katika vituo vile pia. Tuingie katika miradi hiyo, lakini tunaingia katika miradi hiyo kwa kuketi na kupiga mahesabu. Jana alipokuwa natoa ile ufafanuzi wa strategic plan, alieleza ndugu yangu mchungaji Kigembe kwamba lazima mambo haya yafanyike katika ile SWOT analysis. SWOT analysis mnaifahamu vizuri na wataalamu wapo hapa, sitaki kurudia mambo hayo, lakini ile SWOT analysis, ile S ikitaja strength, kuangalia uwezo uliopo, ule uwezo uliopo, muangalie tu kwamba uwezo wetu ukoje, kuchunguza watu waliopo na uwezo wao, mali zao, faida na hasara, kuangalia hiyo strength iliyopo pale. Lakini kuna ile W, weaknesses zilizopo, udhaifu, kuangalia uko udhaifu aina gani, ni matishio gani ambayo udhaifu wetu tulio nao katika sehemu hii tukitaka kuanzisha mradi wetu. Mwingie vizuri, mkae kuketi chini. Lakini kuna ile opportunities zilizopo, kwamba eneo hili linahitaji shule nzuri, au tuko karibu na ziwa, tukijenga hoteli nzuri, hiyo ni miongoni mwa opportunity zilizopo. Kwenye maeneo mengine hatuna maziwa, sisi tuna bahari kule Tanga, lakini kuna maeneo mengine hayana maziwa makubwa. Tumieni opportunity ya kuwa na ziwa kama miongoni mwa mambo haya, kuona tunaimarishaje miradi yetu ili faida inayopatikana basi ikafanye kazi ya Injili, ili kazi ya Mungu iendelee. Lakini kuangazia zile threats, ile T threats, vikwazo vilivyopo ni vikwazo gani, na hivi vyote vinakuwa katika, sio kwamba ni vikwazo vya kuturudisha nyuma tusifanye, lakini kuwa navyo ili kuangalia mambo yanavyoweza kwenda vizuri, kwamba eneo hili lina wezi, lina vitu vya jinsi hiyo, vibaka na watu ambao wanaweza kutuletea shida. Na hiki ndicho kipimo chetu cha kudumu, ili kujitathmini tunapokaa kwamba je, tunamudu au hatumudu, ili tusije tukachekwa. Ndilo mkazo mkubwa Yesu anaotaka kutuonyesha hapa, tusije tukachekwa baadaye, kuangalia kama tunaweza au hatuwezi, lakini kuangalia tunataka kwenda wapi. Mmeangalia katika strategic plan yenu kwamba tunataka kwenda wapi. Tena mkakaza katika uinjilisti kwamba ulipo tupo. Hata ikiwa hospitali, vituo vyetu kama hospitali nayo kujaribu kwenda huko, watu walipo mpo, wagonjwa walipo tupo, kila mahali tupo. Ikiwa ni hoteli zetu pale watu walipo tupo, Ikiwa ni masuala ya utalii katika eneo letu, pale watalii walipo tupo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tuna cover, tunachukua nafasi yetu walipo tupo. Ikiwa ni sharika zetu walipo tupo. Lakini haya yatawezekana ndugu zangu wapendwa, kama tutaketi na kuona kwamba tunafanyaje. Kuchukua maamuzi sahihi wakati mwingine kuna maumivu yake, lakini lazima maamuzi yafanyike tu kwa ajili ya kuleta faida inayokusudiwa. Wenzetu kule Ujerumani tulishuhudia sisi, nakumbuka na familia yangu pale Wuppertal, wakiuza kanisa. Kanisa letu tulikuwa tunasali hapo kwenye ule mlima mtakatifu, Baba Askofu Kesho Mshahara yetu tulikuwa tunasoma chuo kimoja pale, akiwa Bethel, sisi tuko Wuppertal. Pale Wuppertal ukishuka ule mlima pale tulikuwa tulienda wote kwenye ibada pale. Kanisa ketu kakauzwa. Mtoto wangu alikuwa anahudhuria kipaimara pale. Sasa kaambiwa sasa kanisa linauzwa, tunahamia kwenye kanisa jingine kubwa. Kwa kweli yale ni maamuzi magumu. Tulitoa machozi. Unajua kuondoa wakfu, si makanisa yanawekwa wakfu eh? Sasa ile saa ya kuondoa wakfu, tumezunguka ile kanisa, wanasema to kiss the church. Tumeshikana mikono kama tunalikumbatia, tunaagana na kanisa letu. Tumeagana nalo. Maamuzi magumu kweli. Alafu tukahama maandamano kwenda kwenye kanisa jingine kule chini. Wajerumani wamefikia maamuzi magumu kweli. Lakini walipo wanaangalia nafikiri idadi ya washirika na hasara zinazopatikana, wakaketi na kuketi na kuketi, wakaona kwamba hapana, tuuze tuone faida. Na wakati fulani nilikwenda miaka kadhaa iliyopita, nikafika kwenye ile kanisa, ni nyumba tu ya kawaida ya kupangisha, tena pale madhabahuni ndio choo kilipo, yani kwa hiyo kumekuwa yani ni nyumba ya kawaida tu. Ni maamuzi magumu hayo, na muomba Mungu tusije tukafikia kwenye maamuzi hayo huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuimarishe uinjilisti ili makanisa yetu yajae wakati wote, lakini ikifikia pa kuanza maamuzi magumu yafanyike. Yafanyike. Sisi kule Usambara tuna changamoto ya chuo kikuu cha Sekomu, mnafahamu hiyo. Kimefungwa sijui ni mwaka wangapi huu. Deni linapanda tu. Mezani kwangu pale deni lilokuta ni bilioni 7. B7. Tunatakiwa kulipa. Limezalishwa kwenye chuo kikuu kile, lakini kuna mahali tu watu hawakuketi sawa sawa na kuweka maamuzi sawa sawa, yakawekwa maamuzi ya kishikaji shikaji, yakaenda yakaenda, sasa deni linapanda tu, linapanda tu. Sasa tumeingia kwenye shida. Sasa juzi nikionana na watu wengine tukishauriana, tukafikia sasa tunafanyaje? Tuanzishe sekondari au tuanzishe chuo cha level ya NACTE, tutoe certificate na diploma. Tuko kwenye kujadiliana, lakini nafikiri lazima tufikie maamuzi magumu. Lakini uweze ukayafikia bila kuketi. Uketi. Asiyeketi atachekwa baadaye. Ndicho Yesu anachotaka kutuambia hapa, tuketi. Hata kupunguza watumishi wakati mwingine. Nimeingia ofisini pale, ofisi ya watunza hazina tu, na watunza hazina 12. Na pesa zenyewe zinazohesabiwa ni madeni, ni madeni tu. Nikasema jamani, tunafanyaje hapa? Nikaitisha kikao cha kawaida tukaketi. Na kuketi kwingine ni kugumu, hasa uketi upunguze watumishi kazini wakati huu wenye shida ya ajira. Wacha mchezo. Lakini tukaketi, huyu fyeka bila kuangalia huyu ni mtoto wa mjomba, weka kule, huyu weka pale, tukabaki na wachache ili tuanze kupanda polepole. Lazima kuketi, sio kukaa. Kakaeni kwenye kivijiwe huko mnywe kahawa na nini. Unapata kahawa yako pale, lakini kuketi, mketi, mkae. Na najua nimeangalia kwenye ratiba kuna kuketi baadaye, makundi makundi yafanye maamuzi fulani, si ndivyo eh? Mkifika kule msikae, mketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mketi ili mtoe maamuzi sahihi. Tukifanya maamuzi sahihi, yote yatafanyika mema katika dayosisi yetu na tutamshukuru Mungu. Kanisa na taasisi zake lazima liketi. Lakini ili sasa yaketi na mambo yafanyike, lazima kuangalia ile vision yetu inatuelekezaje. Kuna miradi mingine jamani, sisi kama kanisa lazima liende kama kanisa tu. Wengine wakatoa ushauri kwamba jamani, eneo letu hili katika usharika wetu tungeanzisha mradi, maana sasa hakuna chochote hapa, tuanzishe hata mradi wa gongo. Yani watu wanywe hata gongo, maana gongo linanunulika sana katika maeneo ya vijiji vile. Sasa kuliko kukaa bila mradi wowote, kuwepo hata mradi wa gongo basi, ili watu wapate angalau hapo cha kunywa na pesa ziingie kanisani.
Sasa hapo unaambia hapana, hapo hatuwezi kufanya, maana tuna vision na mission ya kanisa. Kazi ya uinjilishaji, kanisa hili ni la kiroho, lazima lielekeze watu maisha ya uzima wa milele pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mengine hatutayafanya, lakini tuwe na watumishi sahihi wanaojitambua. Walevi hawatufai. Wakiwa walevi sana kwenye miradi yetu nao kuna shida. Watu walevi, watumishi wanaofaa. Nimeona huku kwa kweli watu wanajitahidi sana. Sikuona walevi hata nilipokuwa pale Chato, sikuona sana. Watu wanajitahidi sana. Kule kwetu Tanga, watu walevi hata kwenye misiba kwenye misiba watu wanakunywa kunywa kweli. Tena pale zamani ilikuwa wanaolewa ni wanaume tu zaidi, siku hizi mpaka wanawake. Nikafika kwenye msiba mmoja, wanakuja wanawake hapo wanalia, hao wanalia. Sasa mimi nikiona watu wanalia, wakati mwingine machozi kidogo yanataka kutoka, nataka kuongoza ibada pale, natoa kitambaa nifute machozi. Wazee wa kanisa wananiambia, usilie, hao akina mama wamelewa. Yaani ukiona wanalia hivyo, ujue wamefanya nini? Wamelewa. Yaani ukitokea msiba, mama anasema ngoja mpate hapo glasi zangu mbili. Tuna pombe yetu inaitwa boha, ni kali hiyo. Anasema nipate hapo glasi mbili zitakazonisaidia kulia kwenye msiba. Watu ambao wana shida shida hizo hawatatufaa katika majukumu yetu ili tufanye kazi za Mungu sawa sawa. Wezi. Sisi wachungaji tunakabidhiwa vituo vikubwa. Wengine sekondari, nimesikia hapa. Sister yangu tulikuwa naye kule Makumira, yuko kwenye sekondari, najua inafanya kazi vizuri. Bwana akubariki sister, ni mwalimu wangu wa kwaya, ndio maana namtaja. Alifanya kazi nzuri. Sisi tuna vituo hivyo, tunaweka wachungaji na watu mbalimbali huko. Sasa kwenye vituo vyetu unakuta hata kuna mablanketi yamenunuliwa, yanapigwa muhuri ule, muhuri wa diocese. Lakini unashangaa mbona vinapotea na vina mihuri? Kwa sababu watu sio waaminifu sana. Mashuka yapigwa muhuri vizuri. Bumbuli Hospital, Lwandai Sekondari, tunapiga ile mihuri ile vizuri. Sasa tuna hospitali yetu moja inaitwa Lutindi Mental Hospital, ni kwa ajili ya wagonjwa wenye shida ya akili. Sasa siku moja nimetembelea sharika, nikalala kwa mwinjilisti mmoja, sharika wa mbali tu. Nimelala pale. Sasa asubuhi naamka, unajua asubuhi ukiamka una mawenge mawenge, hujui hata kama hivi niko wapi hapa. Hivi nimelala nyumbani au nimelala, mpaka upate utulie kidogo, si mnafahamu hiyo eh? Kuangalia ile shuka nililolalia limeandikwa Lutindi Mental Hospital. Nikaanza kuja, wamenileta lini huku sasa? Maana ukishajikuta kule hujue tayari, si ndio eh? Sasa hapa wameleta lini kuangalia shuka, mbona Lutindi Mental Hospital? Sasa naanza kuvuta mawazo, ndio kumbe nimesafiri niko huku nyumbani kwa mwinjilisti. Sasa bahati mbaya, sasa basi mashuka nafikiri wakati anaondoka wakati ule labda yalikaa vibaya vibaya akaondoka nayo. Sasa shuka la wageni mchungaji ametembelea, anapewa la Lutindi Mental Hospital. Namuuliza mchungaji, haya mwinjilisti, haya vipi hapa? Asema lilikuwa bahati mbaya tu katika kuondoka liliniangukia. Ndugu zangu wapendwa, tuwe na watumishi waaminifu. Na karibia kumalizia sehemu yangu hii. Tuwe na watumishi waaminifu katika vituo vyetu. Tena hata wazee wa kanisa waaminifu katika kutunza mali, waaminifu. Na mnakuwa na mtandao siku hizi mmeanzisha ile, jana nilifurahia sana kwamba tuna ile online database. Tutapata database ili sadaka huko mitaani, sadaka zikitolewa zinafikaje kwa haraka, zinajulikana, ili kuondoa upotevu potevu. Mzee wangu wa kanisa kwenye usharika mmoja, yeye alikuwa nafikiri mdokozi dokozi kidogo hizi sadaka hizi. Sasa zikihesabiwa, kumbe kuna anazochukua kidogo zinaingia, si wana uhuru wazee wa kanisa kule. Sasa kumbe wenzake wamemvizia, wamemuona. Ndio akaniambia, mchungaji, mzee wetu wa kanisa hapa hali kwa kweli sio nzuri sana. Kaambia basi ngoja tuone. Nikawa ofisini sasa, wakamvizia. Walipomvizia akachukua Noti ya 10,000 akaweka kwenye mfuko wake wa koti, akarudisha vizuri. Wakahesabu, wakaja ofisini wakaniambia sasa tumempata, twende. Ndio nikaenda pale, kabisa, haya mzee vipi hapa? Asema ya, kamuuliza una pesa yote? Asema sina. Sasa yule mzee wangu mmoja akasema ngoja tu muombe afungue mfuko wake wa koti. Akaambiwa toa kwenye mfuko wako wa koti, ile 10,000 ikatoka. Asante. 10,000 ikatoka. Ilipotoka sasa nikamuuliza sasa imekuwaje? Akasema mchungaji, ujue ni katika ile hali ya kuhesabu hesabu hii pesa imepeperushwa na upepo. Upepo umeipeperusha pesa kwa upepo. Wewe fikiria upepo ulivyo na akili siku hizi. Noti za 1,000 pembeni, za 2,000 pembeni, 5,000 pembeni, ya 10,000 ilipopata ikakamata, ikapeleka ikafungua mfuko wa koti ikachomeka. Upepo ulivyo na akili. Wazee wasio waaminifu. Wazee wasio na waaminifu. Lakini ili tuwe waaminifu, lazima mioyoni mwetu, hata iwe umejificha wapi, hakikisha wewe ni mwaminifu. Uaminifu wetu uwe wa kudumu. Na tunaita kwa Kigiriki wameandika consciousness, ile conscious, human conscious, suneidesis kwa Kigiriki. Huko ndani, yani uwe kuna kitu, hata kama uko mbali kiasi gani, labda tutaanzia hapo hata baadaye, hata uko mbali kiasi gani, kuna hicho kinachogonga moyoni mwako cha kukuambia acha, hata kama umejificha kiasi gani. Watumishi wa jinsi hiyo ndio tunaowataka katika kanisa, watumishi waaminifu. Na Dr. Kahakwa mwalimu wetu ameandika kwenye kitabu chake kwa Kihaya pale, Ishenkazi omutima. Si ndio? Ishenkazi omutima. Yani the ant of the heart, si ndio? Ukitafsiri kwa kawaida ni kama shangazi omutima, nafikiri ni shangazi wa moyo, eh? Kwa Kisambaa tunaita mayaya moyo. Yani moyo unakuambia acha, hata kama umejificha kwenye kitu gani, ishangazi omutima ifanye kazi ili uache. Ndugu zangu, tutafute watumishi wanaofaa katika dayosisi hii wafanye kazi vizuri. Wafanye kazi. Tutafanya hayo kama mkutano mkuu utaketi na kuweka mipango. Halmashauri kuu itaketi, kamati ya utendaji itaketi. Sasa huko kwenye idara zetu nazo zitaketi na kufanya mambo sawa sawa, sio kukaa, kuketi. Na hapo tutapata watumishi ambao wana hiyo ishenkazi ya mutima. Bwana atubariki sana. Asante. Turudie ile fungu letu la Kihaya. Fungu la kwanza, Yesu tinkilia bwange ni mwirwa webore. Naomba tuimbe fungu hilo mara moja, wale wanaopiga kinanda, na tunapofikia mwisho hapa. Yesu tinkilia bwange ni mwiru wawe